JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Ibana, karibu tena JPS, na niseme kwamba wapambanaji sasa hivi tupo mtaani ama tupo kitaa kutafuta habari yenye ukweli ndani yake, au sio? Kwenye mic hapa ni Kudra Behind the camera, nipo na Kevin ukimwita Soweto hujakosea, na leo tupo kwenye exclusive interview naye Swagger Boy, kwanza kutokana na kipindi kigumu ambacho amekipitia cha magonjwa ya tukupata nafasi ya kuja kubonga naye, lakini kwa sasa hivi amepata unafuu, tukaona ngoja kwanza tuishi naye kwanza tujue moja mbili tatu, lakini kwa game letu hapa nyuma tumepitia wakati mgumu bana, tumekumbwa na mambo mengi magumu, kutowekwa kwa wasanii ambapo ametuacha tu, kama tukizingatia kama msanii Chris, tukizingatia Mr Gav ametuacha pia, ni tuseme kwamba ni pengo kubwa ambapo limetukumba sisi wasanii tu, ama tuseme Bembe to the world. Na tukaona kwanza siku ya leo tuje tuzungumzie kwanza moja mbili tatu kutokana na vifo ambavyo vimetokea hapo, na pia kuna kifo ambacho ni cha Mr Gav ambacho kimegusa headline, kila mtu amekuwa akikiongelea kwa namna ambavyo anavyojisikia yeye, na kuna namna fulani ambavyo tumeona mastaa hapa kwetu amefanya All Stars ambapo ni wimbo wa kumuenzi Mr Gav. Lakini wimbo huo hapo kuna rumors ambazo zinasema kwamba wimbo umenunuliwa, na pia tumeona wimbo umepostiwa kwa msanii ambapo tu ni msanii, tuseme ni msanii kama wasanii wengine hapo, imepostiwa kwenye YouTube channel yake, watu wakisema kwamba wimbo ule umenunuliwa kutoka kwa management yake imenunua ule wimbo. Na pia pale ndani kuna namna fulani watu wanasema kwamba kulikuwepo na ubaguzi, kuna wamastaa ambapo walikuwa wakibaguliwa kutokushiriki kwenye kuimba, kuingiza sauti kwenye ule wimbo. Walikuwa wanaangalia wale ambapo kidogo wana brand, kidogo wanafuatiliwa, wana fan base kubwa, ambapo wakishiriki kwenye ile kazi kidogo ende viral. Na mastaa wengi wamekuwa wakiongea hivyo, kila mtu amekuwa akiongea kitofauti tofauti, na leo tukaona tumsogelee Swagger Boy aongee kidogo. Na pia ilikuwa ni tarehe 24 ambapo mastaa wengi walikutana pale kwenda kumaliza kabisa, tuseme kwamba kumuaga siku ya mwisho Mr Gav, ambapo alikuwa ameweka msiba maeneo ya Parisian zone ya kwanza. Swagger Boy alikuwepo pale, lakini kuna kauli kidogo kidogo ambazo tulizisikia kwake Swagger Boy, lakini tukaona siku ya leo tumkaribie tujue kwa machache kidogo. Ya niseme kwamba ishi nami kwenye kipindi changu hiki. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Uko poa?
Kama ka Unyama kabisa.
Familia? Asubuhi imeanzaje kwako?
Nashukuru Mungu imeanza vizuri kabisa.
Hakika sana.
Unyama.
Vipi mazingira ya mwili hapo?
Sasa hivi niko sawa, namshukuru Mungu.
Umepitia kipindi kigumu sana cha magonjwa, kwanza pole.
Asante.
Ila sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Ni kawaida kwa mwanadamu kupitia vipindi vigumu na vipindi vizuri.
Asi.
Yeah, hiyo ni kawaida ya mwanadamu.
Hakika sana.
Yeah.
Lakini kipindi chote kigumu hiki, labda pengine ni watu aina gani ambapo ulikuwa ukiona wanakuja karibu yako wanakukea, japokuwa tumeona watu tofauti tofauti wakija hapo?
Watu ni wengi ambao walikuwa wanakuja, especially kwa wasanii ambao niliona walikuja, kuna Diki, alafu kuna Ilux. Kwa wasanii, kwa upande wa wasanii ndio walishiriki, walikuja kabisa kuja kuniangalia.
It looks nice. I see.
Lakini kwa upande wa marafiki wengine tu wa kawaida, ndugu ni wengi walikuwa wanakuja kuja kunifariji, na mpaka sasa hivi nimeimarika, nimekuwa sawa, namshukuru Mungu.
Kipindi taarifa za Swagger Boy kutapakaa kwamba Swagger Boy sasa hivi hapa anaumwa ama pengine kuna namna fulani amepewa sumu, watu walikuwa wanachukulia kwamba hizi zinaweza kuwa ni drama fulani hivi za mastaa wa hapa kwetu. Watu wengine walikuwa wachukulia swala kuwa serious.
Unajua hapa Nyarugusu tunaishi kwa mambo ya kiki.
Yeah.
Ni ngumu sana mtu kumpatia taarifa kama hiyo na akaipokelea kwa ukubwa, akaiona ni kweli unachokiongea. Lakini namshukuru Mungu ambao waliamini na wakaona kweli huyu jamaa anaumwa yuko serious. Sasa walifika ndo waliamini zaidi. Kwa sababu nilivyotoa taarifa watu wengi walifikiri kama ni kiki. Lakini sio kila taarifa ni kiki. Na hizi kazi zetu za usanii ni kazi nzuri na ni kazi mbaya. Kwa sababu mtu unaweza ukaongea ukweli wako lakini ukaonekana mbele za watu sio ukweli unaongea. Watu wakapokelea utofauti na taarifa yako jinsi umeitoa. Huyu jamaa si ni mtu wa makiki bana. Nyingine kiki hiyo. Kumbe unajikuta wewe mwenyewe unagulia. Watu wanakuja kuamini kipindi umeshatokea herufi hizi, herufi tatu ambayo ni RIP.
RIP.
Sijui umenielewa. Ndio kumbe jamaa alikuwa anamaanisha. Natoa mfano kwanza kwa marehemu. Mungu kwanza mlaze mahali pema Mr. Gav. Nesi taarifa zilitoka, watu walifikiria labda ni kiki anataka kutoa wimbo, anaumwa. Ilikuja kusikika sasa vika trend baadaye ameshakufa.
Pia zingatia kwamba alikuwa ametangaza kutoa wimbo, afu sasa imekuja kusikika kwamba mtu katoweka.
Katoweka. Yaani kwanza alikuwa anataka atoe wimbo. Afu tena mtu aje asikie eti amekufa. So tutafikiria ni kiki.
Ni kiki kabisa.
Watu walikuja kuamini kuona kabisa maiti ndo hii, ndo kuamini kumbe jamaa alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo hii kazi ni nzuri na ni mbaya. Mtu unaweza ukateketea hapa na watu wanakupita tu. Unakuwa tumbo tumbo tu mambo yao.
Wakakuacha hapo na kwa kufa kabisa. Ndo kazi mbaya.
Watu wanakuwa wanachukulia labda yale maisha yako ya sanaa na maisha yako ya kawaida, wanakuwa wanataka labda pengine kwa compare.
Ndio hivyo yani, anataka kujitangazisha watu. Watu watafikiria hivyo, labda unatafuta kitu kwa watu, mradi watu waamini fulani kiko hivi, iko hivi, labda kumbe unaugulia kweli.
Hakika sana.
Yani
Lakini kufuatana na kipindi chote kigumu ambacho ulikuwa nacho, kuna kazi ambapo ulirelease kwenye account yako. Nilifuatilia comment pale, lakini kuna majamaa pia walikuwa wakidondosha comment wakisema ile jamaa nilijua tu ili ilikuwa ni makiki yake yale.
Hiyo mtu lazima aongee hivyo. Na ukiangalia zile ngoma ambazo nimeachia, kuna ile Mkoloni niliachia kabla sijaumwa.
Yeah.
Nilikuwa bado nina sikuipromote. Yani kama leo nimeachia, kesho nataka kufanya challenge, mambo yakabadilika. Sikuipromote hata kuipromote.
Yeah.
Nikaiacha tu hivyo, na ndio maana uliona haikujisukuma sana. Na ile ngoma ya mama ambayo niliachia ile ni ngoma ambayo ilikuwa ipo store.
So.
Ipo store. Kuna baada ya mtu kutoa video ambayo labda anajinyonga, kama uliona kuna clip.
Idea nimeiona, idea ni kali sana.
Yani nimejinyonga kwanza, kuna clip ilisambazwa yani ya kujinyonga, sijui nimejinyonga, ile clip.
Ile yeah, niliona ile idea.
Yani ilisambaa, ina maana kuna mtu alikuwa na ile clip kipindi na shoot ile ngoma ya mama. Akashoot ile clip, akakuwa nayo. Baada ya hii matatizo imenikumba, akawa wameachia ile clip. Wale wengine wakina analyst nini walifikiri ni kweli kufuatana na nini, mtu amepost ameongea kwake mradi apate views.
Apate views.
Unaona bana, unajua hizi kazi ni mbaya.
Yeah.
Unaweza ukadondosha udenda hapa watu wakapita na wewe, kwa sababu unajua kupitia wewe nitapata views sana.
Yeah.
Na ndio maana hii kazi zetu zinaomba umakini sana.
Yeah.
Imagine tu pale kwa Dogo Zuu, pale kwa Diki, mkono tu nilifanya tu bahati mbaya, lakini watu walipita nayo.
Watu walipita nayo clip na ma content creators siku hizi ni hatari.
Umeona? Umeona ni wa moto, na ndio maana sasa hivi tunaishi kwa machale. Yaani naweza nikatembea hivi niko naangalia angalia labda kuna mtu yuko ananishoot.
Yeah.
Kwa sababu nisije nikaibika mtandaoni. Kwa sababu kuna maisha mengine baada ya usanii.
Uhakika au sio?
Ambao maisha unayofanya wewe na mimi ndo nayafanya. Na ndio maana umakini unahitajika.
Yeah. Mnahitajika sana.
Kama wewe unafanyaga ubishi, labda na mimi nafanyaga ubishi kijiweni. Sasa unajikuta mtu unafanya ubishi, mtu anakushoot. Ubishi ambao hutaki kwenda hata mtandaoni.
Uhakika sana.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa haya maisha yetu tunaoishi ni tofauti. Kwa hiyo mtu alivyoposti ile, wengine wakachukua ile clip wakaisambaza, na nilivyokuja nikaona clip ngoma imevuja. Kwa sababu ile clip ni kama video.
Yeah. Yeah.
Nikaona na ugonjwa wangu, nikamwambia mtu bana nipostie ngoma. Sikufanyia hata challenge ngoma yenyewe.
Yeah.
Ingekuwa eti nipo nafanya utani au nafanya joking, nisingefanyaga challenge.
Ungefanya challenge.
Lakini sikuifanyia challenge.
Lakini ngoja turudi moja kwa moja kwa ngoma ambapo uliachia, ambapo inaenda kwa idea ya mama. Ilikuwa ni kwenye mipangilio ya kuachilia ama tu uliachia kwa sababu ni kuachia ili kuweka hii clear? Unaweza ukasemaje hapo?
Ile ilikuwa na kufuatana tena na matatizo ambayo yalinikumba. Na ni ngoma, unajua ukiwa msanii inabidi uwe mbunifu wa kuandaa vitu ambavyo viko tofauti. Aina yoyote, usiwe tu unakalia aina ngoma hii moja. Yaani unakaa kwenye idea aina moja, hapana. Ina maana wewe ni mbunifu, unatengeneza vitu tofauti tofauti. Sio ya msiba unatengeneza, sio ya mama, sio ya kuenzi, sio ya kazi, sio ya kutafuta. Unaona hizo idea zote? Kwa ile idea ilikuwa mezani, afu matatizo ambayo yamenikumba nikaona kama vile vina match.
Ina mengi.
Na ndio maana ikabidi nikiangalia clip imetoka, nikasema basi potelea mbali. Pale ukiangalia kweli mama angekuwepo labda angenifariji, nikasema ngoja niachie kazi yenyewe.
Yeah. Idea ya mama ilikuwa ni moja idea kali sana. Tukiangalia watu wameshow love, watu wamependa kitu ambacho umekifanya. Pia pale ndani hata tukiangalia video ni kali, idea ni kali pia, au sio? Labda pengine yale maisha ambapo umeyaigiza mle ndani ama umeyaimba mle ndani ushawahi kuyapitia, ama tu ndo maisha yako, ama labda pengine tunge Swagger Boy ni mtu ambapo anaishi maisha yake bila mama.
Amina mama.
Una mama
Ila kuna wengi wanaishi bila wazazi ambao wanapitia yale maisha.
bila wazazi. Yale maisha.
Kuna mtu ambaye anapitia yale maisha.
Yeah.
Ndo nilitolea idea kwake.
Asi.
Ni mimi mwenyewe ilinigusa sana, ikanigusa, akanipigia story, story, story.
Gusa sana.
Niliumiaga sana. Vile vile story gisi ilivyo. So unajua muziki ni story. Unatunga kitu ambacho kinaishi. Unatunga kitu ambacho kinataka kuishi. Unatunga kitu ambacho kinakuja.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi alivyonihadisia hadithi, na sasa niliumia sana. Ikawa kama ndo mimi. Yaani kavaa nguo yake, nikavaa kiatu chake, nikaamua kukivaa, ndio maana nikatunga yale mashairi. Na alipokea ule ujumbe, mtu wa kwanza kukuwa na ile ngoma. Na ile mtu wa kwanza kulia ni yeye.
Ni yeye. Ilimgusa pia.
Sio ilimgusa.
Yani ilimchimba moyo.
Ilimchimba, yani imefika yani pabaya kabisa.
Yani imemgusa pabaya yani. Yani ilienda kutekenya moyo.
Hakika sana.
Mtu kulia machozi hivi macho kuvimba. Yani kama vile nikaenda kumkumbusha.
Sijui nikupatie hongera ama niseme vipi hapo? Kazi hiyo.
Ah, hiyo lazima utoe maua yangu tu.
Nikupe maua yako.
Usiabane bane, ukiabana utakuwa mchoyo.
Au kwa namna moja unaweza kuwa umefurahia kwa kazi ile, kwa namna nyingine unaweza kuwa unaumia.
Mimi mwenyewe iliumia pia, naweza kafurahi kwa sababu kazi imeenda gisi nilivyokuwa nataka.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.